Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo, kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
the anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.
Muhuri wa sita.
Yes.
Sema amina ya radi.
Amen.
Muhuri wa sita. Kitabu cha Ufunuo sura ya 6 na mstari wa 12, naomba tusome.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 6 na mstari wa 12, nasoma kwa jina Yesu Kristo Nazareti. Nami nikaona alipoifungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapooza yake utikiswapo na upepo mwingi.
Ndio.
Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyovunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake.
Endelea.
Mstari wa 15. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango chini ya miamba ya milima.
Kamata break pale.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Mwaka una miezi 12.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Na kila mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 una matukio ya kwake.
Yes. Ndio. Amen.
Kuna mwezi ambao mwezi wa sita ambao kidunia serikali zinapitisha bajeti, zinajadiliwa bungeni kupitisha bajeti kwa ajili ya mwaka mwingine.
Amen. Amen. Amina.
Mwezi wa sita ni kama mwaka unakuwa umeisha, wanajadili bajeti ya mwaka unaofuata.
Amen. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Lakini katika hali ya kawaida, katika imani mbalimbali, miezi pia ina matukio.
Ndio. Amen. Amina.
Mwezi wa tatu mpaka mwezi wa 4 ni kipindi cha Kwaresma ambayo inapelekea Pasaka.
Amen. Yes. Amen.
Sema amina.
Amina.
Inayoambatana na wenzetu Idi.
Amen.
Mwezi wa 7 kuna 7-7.
Ndio. Amen.
Mwezi wa 8 kuna 8-8.
Amina.
Sema amina ya radi.
Amina.
Ongeza tena amina nyingine nzito.
Amina.
Mwezi wa 12 kuna Christmas ambao ni kusanyiko la wapakwa mafuta, ambapo kikalenda hii ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Kristo.
Amen. Amen. Amina.
Unaona kuna miezi ambayo imebeba matukio yanayoambatana na vipindi fulani.
Ndio. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Ongeza tena amina nyingine.
Amina.
Kwa hiyo ndani ya miezi hii katika ulimwengu wa roho
Ndio.
kuna matukio yaliyoandikwa na Mungu yanayoambatana na majira hayo.
Amen. Amina. Amen.
Mojawapo ni mwezi wa sita.
Amina.
Mwezi wa sita ni mwezi ambao hekalu la Mungu jipya lilianza kuundwa katika tumbo la Mariamu.
Ndio. Amen. Amina. Yes. Amina.
Hekalu lisilofanyika kwa mikono ya wanadamu, lililotengenezwa na Mungu mwenyewe, sawasawa na maandiko matakatifu ya kwamba Mungu hakai katika hekalu lililofanywa kwa mikono ya mwanadamu.
Amen. Amina. Yes. Amen. Amina.
Yeye hukaa katika jengo alilolifanya kwa mikono yake mwenyewe.
Amina.
Anasema mbinguni ni mahali pa kiti changu cha enzi, duniani ni mahali pa miguu yangu pa kukanyaga.
Ndio. Amen. Yes.
Mwanadamu utanifanyia nyumba ya aina gani?
Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Kumbe Mungu anataka tumfanyie nyumba duniani.
Amen.
Na mjenzi wa kwanza wa hekalu ni Mungu mwenyewe, lisiloweza kufanyika kwa mikono ya wanadamu.
Amen. Yes. Amina. Amen.
Wanadamu ndio mafundi, wanaweza kuchanganya mchanga na kokoto na simenti, wakaunda nguzo au wakatengeneza tofali, wakatengeneza jengo.
Amina. Amen. Ndio.
Lakini Mungu alituanzia hekalu ambalo halikuweza kufanyika kwa mikono ya wanadamu, ambalo ni mwili wa Kristo, ambapo mwanadamu hawezi kufanya, ili kutufanya kuiga mfano huu ulio bora wa nyumba, ujenzi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Amen. Amina. Amen. Amina. Ndio. Amen. Amen.
Wachawi hapo kuitika itakuwa ni tabu sana.
Yes.
Kitabu kile cha Luka sura ya kwanza mstari wa 26 na wa 27, naomba tusome.
Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 26, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo, mwezi wa sita,
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu
malaika Gabrieli alitumwa na Mungu
kwenda mpaka mji wa Galilaya,
kwenda mpaka mji wa Galilaya, mahali ambapo panaitwa Nazareti,
jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira
ambapo kulikuwa na binti mmoja mwanamwali aliyechumbiwa,
aliyeposwa na mtu
aliyeposwa na mwanaume mmoja,
jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi,
ambapo jina la mwanaume huyo ni Yusufu, ametoka kwenye mbari ya Daudi, manake kwenye kizazi cha Daudi. Endelea.
na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Naye huyu bikira jina lake aliitwa Mariamu.
Akaingia nyumbani kwake akasema,
Malaika akaingia nyumbani kwake na kusema,
salamu uliyepewa neema,
salamu bikira uliyepewa neema,
Bwana yu pamoja nawe.
Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake,
Mariamu akashtuka na kupatwa na hofu juu ya maneno aliyoyasikia.
akawaza moyoni, salamu hii ya namna gani?
Ehe. Hii ni salamu ya namna gani?
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ehe. Umepata neema kwa Mungu.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
Utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
na jina lake utamwita Yesu.
na jina lake utamwita Yesu.
Huyo atakuwa mkuu,
Yeye atakuwa mkuu
ataitwa mwana wa aliye juu,
na ataitwa mwana wa aliye juu,
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
na Bwana Mungu atampatia kiti cha enzi cha Daudi baba yake,
Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele,
na yeye ndiye atakayemiliki nyumba ya Yakobo, yale makabila 12 milele,
na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
nao ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Mwezi wa sita ulikuwa ni mwezi kama huu ambao tulio nao, ambao kimsingi watu walikuwa uhesabu kama mwezi wa kawaida, ambao kitaratibu za dunia ni mwezi wa kupitisha bajeti ya kiserikali.
Amen. Ndio. Amen. Amina. Amen.
Kwa hiyo watu hawana wasiwasi wala hawana mategemeo ya jambo lingine ambalo linaweza kutokea.
Amen. Amina.
Lakini katika nyumba ya Daudi peke yake, Yusufu aliyekuwa amefika kiwango cha kuoa, amefika daraja la kuwa na ndoa, akawa amemkaribia binti mmoja aitwaye Mariamu ili amchumbie awe ndiye mke wa hatima yake.
Hey. Ndio. Amen. Ndio. Hey. Ndio. Amen. Amina.
Kule kumkaribia tu, kumbe Yusufu Amepewa neema na Mungu.
Hey. Amen.
Kwa sababu amezaliwa kwenye kizazi cha Daudi.
Amina.
Mbari ya Daudi.
Ndio.
Alipomkaribia Mariamu tu namna hii, ndani yake ndiko kulikokuwa kumejaa mbegu ya baraka, mbegu ya uzao, uzao wa baraka.
Ndio. Amina. Ndio.
Alipomkaribia Mariamu ili kuchumbia, ndipo mahali ambapo malaika waliamua kutua kuleta ujumbe wa habari njema.
Amen. Amina.
Kuna watu ukiwakaribia, kwa sababu na wao wamemkaribia Mungu, kuna jambo litatokea kwenye maisha yako.
Ndio. Amina. Yes.
Mariamu sio binti wa mbari ya Daudi.
Hapana.
Yusufu ndiye aliyekuwa mbari wa mbari ya Daudi.
Amen.
Na kihistoria ndiye mtu aliyetembelewa na Mungu.
Amina.
Kwa sababu ya mahusiano ya karibu na mtu aliye na agano na Mungu.
Amen.
Katika kizazi chake.
Amen.
Ndipo Mungu akamtokea Mariamu.
Amina.
Kuna watu ukiwakaribia, ulimwengu wa roho una manifest.
Ndio. Amen.
Unajidhihirisha.
Amen.
Kama umemkaribia mtu wa mizimu, mtu wa uchawi, mtu wa uganga, mtu wa mizimu, ile mizimu inakuvamia.
Ndio. Hey. Ndio. Amina. Amen. Yes.
Ulimwengu wa roho unajidhihirisha ya kwamba huyu uliyemkaribia ana maagano ya miungu.
Hey. Amen. Amina.
Ana maagano ya kichawi.
Ndio.
Ana maagano ya mashetani.
Hey.
Ana maagano na majini.
Ndio.
Ana urithi wa mikoba fulani katika familia.
Amen. Amina.
Na kuna watu wamejikuta wanaambatana na watu ambao kimsingi ulimwengu wa roho unawatafuta kwa ajili ya matukio fulani ya kimikoba ya kifamilia.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Kama ni masuala ya uchumba, huyo binti akichukua mimba, atakayezaliwa ni mzimu.
Ndio. Hey. Amina. Yes.
Mariamu anamkaribia Yusufu.
Amen.
Mwezi wa 6.
Amina.
Mipango ya ndoa.
Ndio.
Mahari wamelipa.
Tayari.
Na Mungu anajifunua ya kwamba uliye naye ni mke sahihi.
Amen.
Na kwa sababu hiyo, mimi nataka kupitisha uzao wangu hapa.
Ndio. Amen.
Kuna watu wakiingia kwenye mahusiano huwa hawachunguzi walivyokuwa kabla na baada ya kukaribia huyo mtu.
Amen. Amina. Amen.
Kuna matukio utayaona katika ulimwengu wa roho ambayo yatakujulisha kama si ulimwengu wa roho, ni ulimwengu wa mwili.
Ndio. Amen. Amina.
Kuna mtu ukikutana naye maisha yako yanabadilika.
Yes.
Ulikuwa na mambo magumu, sasa yanakuwa mepesi.
Amen.
Na kuna watu ukikutana nao, mambo yako yanaanza kubadilika.
Amen. Amina.
Ulikuwa na hali nzuri, inakuwa hali mbaya.
Ndio. Amen.
Ngome ya Yesu Kristo chini ya mbeba maono kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Ezekieli anasema kuna bonde aliliona limejaa mifupa nini? Mikavu.
Mafundisho.
Lakini sintaacha kusema ambacho ni ukweli kutoka kwa Yesu.
Amina. Amen.
Miujiza.
Mimi nilikuwa na uvimbe tumboni miaka 5.
Baada ya kadi ya partnership uvimbe umetoweka.
Hakuna kabisa.
Umepotea kabisa.
Kabisa.
Uponyaji.
Baada ya kwenda hospitali mara ya mwisho wakaniambia ini limepona, bandama limepona.
Unabii.
Mkono huu nimekupa.
Yes.
Ndio inaofungua sasa hivi njia zako.
Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Tembo.
Yesu atukuzwe. Kwa jina naitwa Doris Maliki.
Una shuhuda ngapi?
Shuhuda moja. Baada ya ibada ya Jumanne nilikuwa naangalia nyumbani. Kesho yake Jumatano nikawa namwaga maji ya mfuniko mweupe nje.
Ndio.
Ndani ya nyumba, nje ya fence, yani ndani ya fence nikakuta kunguru wawili weupe, yani njiwa wawili weupe wamevalishwa ilizi mbili pamoja na ngozi.
Kwamba baada ya kumwaga pale kwenye mji wako maji ya mfuniko mweupe, ukakuta kuna njiwa wawili wamevalishwa ilizi.
Ndio.
Ukawanasa moja kwa moja.
Ndio.
Nyanyua tena mikono.
Uliweza kuwachukua picha?
Ndio, nimewachukua picha.
Wale pale njiwa weupe wamevaa hirizi.
Yes.
Ni jambo ambalo ni nzuri sana ambalo Yesu amelifanya, kuwaweka maadui zako chini ya miguu yako.
Amen. Yes.
Uko tayari na wewe uwafumanie wale wanaokutesa?
Niko tayari.
Mungu akufanyie hivyo na kupitiliza baada ya ibada ya leo.
Amen.
Jina naitwa Vicky Kesi.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Napenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Siku ya leo kwangu ilikuwa ni siku ya historia na pia imekuwa siku ya historia kwa vitu vingine. Nilikuwa nasumbuliwa na uvimbe kama miaka 4 zaidi.
Miaka 4 uvimbe ulikuwa sehemu gani?
Ulikuwa upande wa kulia na upande wa kushoto.
Kwenye mkono au sehemu gani?
Kwenye kizazi.
Kwenye kizazi.
Ndio, 2000 mwaka juzi wakanipima wakasema ni uvimbe ambao uko kulia sentimita 44 na upande wa kulia wa kushoto sentimita 42.
Sawa.
Nikawa nimeandikiwa operation. Jumatatu juzi nikaenda Mwananyamala sasa. Kwenda kupima kule wakasema tupime kwanza. Wakabaini uvimbe wa upande wa kushoto, kulia umeyeyuka. Upande wa
Kwa manake hilo tatizo limekutesa ukaamua sasa kufika madhabahuni.
nikaamua kufika hapa ndo nikachukua vifaa vya kiroho.
Ukaanza kutumia.
Nikaanza kutumia.
Sasa umetumia vifaa vya kiroho, umeenda hospitali.
Ndio nikapima juzi Jumatatu, wakasema upande wa kulia uvimbe hauonekani, upande wa kushoto uvimbe unaonekana uko sentimita 8 kutoka 44.
Ndio.
Baada ya hapo wakasema inabidi niende wodini kwa sababu uvimbe unavuja damu. Daktari mkubwa akaja akasema tutabidi ndio nifanyie kama emergency operation.
Sawa, sasa baada ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi kila siku napigwa tarehe, leo kesho, leo kesho. Ikawa jana sasa walisema nirudie kipimo kwa mara ya mwisho na niandaliwe leo kwa ajili ya operation.
Ndio.
Leo jana usiku saa 12 nimefanya ultrasound nyingine ambayo ndio ziko hapa.
Ndio.
Uvimbe kuonekana umefika sentimita 4. Mganga mkuu akasema hapana. Leo asubuhi nikaitwa nikaambiwa hapana, hamna haja ya operation, kuruhusu uende nyumbani.
Kwa manake sasa wameona tatizo limeyeyuka.
Ndio tatizo limeisha.
Uko mzima kabisa.
Ndio.
Nyanyua tena mikono yako juu, piga makofi mengi. Ongeza tena vigelegele vingine vikubwa.
Shuhuda ya kwanza nilikuwa na, baada ya kutumia vifaa vya hapa nilikuwa nasumbuliwa na saratani ya ngozi.
Ulikuwa na manake ni kansa ya ngozi. Na hiyo kansa ya ngozi imekusumbua kwa muda gani?
Kwa muda wa mwaka mzima.
Mwaka mzima. Baada ya kutumia vifaa vya kiroho na maombi, kansa ya ngozi imetoweka.
Nimepona.
Uko mzima kabisa. Inua mikono yako juu, piga tena makofi mazito, ongeza tena vigelegele vikubwa.
Kwa majina naitwa Asha Abdalla Komba. Nimekuja kumshuhudia Mungu aliyeniponya magonjwa 6 yaliyoniendesha ndani ya miaka 7.
Miaka 7 unasumbuliwa na magonjwa 6.
Ndiyo.
Ugonjwa wa kwanza, figo zilikuwaje?
Figo zilikuwa hazichuji.
Zilikuwa manake zilikuwa zimeferi.
Ndiyo.
Na ugonjwa wa pili
Nilikuwa na uric acid, cholesterol kwenye damu na kwenye moyo.
na watatu, wa nne
Nilikuwa valve za kwenye moyo hazifanyi kazi.
hazifanyi kazi, watano
Ugonjwa wa 5 ulikuwa vidonda vya tumbo, na ugonjwa wa 6 ambao ulinifanya nije hapa madhabahuni ni kuanguka kifafa.
umeanguka kifua, ulikuwa unaanguka pia kifafa,
Nilianguka kuanzia mwaka jana mwezi wa 3 mpaka wa 5.
huku figo zimeferi.
Huku figo zimefeli, huku natoka Jakaya kwenye kufanyiwa kuzibuliwa mirija ya kwenye moyo. Nikifika nyumbani nikikaa siku 2 ya 3 naanza kuanguka. Nikirudi hospitali dokta wangu wa moyo akanambia huo ni ugonjwa wa kifafa. Mimi nikasema huu ugonjwa na ukataa.
Kwa miaka 6, miaka mingapi umesema?
Miaka 7 toka 2015.
Miaka 7.
Kila siku.
Baada ya kufika sasa hapa madhabahuni,
Baada ya kufika madhabahuni ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 11 2022.
ndio
Nilikuwa nimekaa pale, baba kuhani akaninyanyua.
katikati ya ibada
Ndio. Alikuwa anaondoka, ibada ilikuwa ishaisha.
kwamba sasa alikuwa kabisa moja kwa moja ameshashuka madhabahuni.
Akawa ameshaondoka. Mara akasema kuna mtu Yesu ameniambia nije nimsaidie.
Wewe ukishakanyaga madhabahuni, ibada ikiwa ni ya kwako, toki hivi ulivyo, ongeza tena amina kubwa.
Basi akarudi, akaanza kuzunguka hapa, mara akaninyoshea mkono.
Akarudi.
Mimi nikawa sijui kama naitwa mimi.
Ndio.
Baadaye nikaona mtu amekuja wamenishika.
Ukaja sasa hapa mbele.
Nikaja hadi hapa madhabahuni. Akaanza kuniambia pole sana, Yesu ameniambia nikusaidie.
Nini kikatokea sasa baada ya hapo? Nini maana akakuombea?
Kwanza wakati kuhani ananisemesha mimi nikawa nimepata butwa, kwa sababu pale pale kuhani wakati ananisemesha namuona anazidi kuja juu kuhani.
Nani?
Nikamwona kawa usawa huu wa juu, nikaanza kuzubaa, akawa ni mkubwa sana.
Wewe hapana, nyanyuka kwenye kiti. Hebu chapa makofi, ongeza tena vigelegele vikubwa. Yaani ile anakusemesha wewe unamuona yuko juu.
Yaani lakini wewe ulikuwa umenishikia mic na kuona tunalingana urefu. Kuhani nilikuwa namuona tunalingana urefu. Mara nikamuona kaja juu.
Ndio.
Sura ni yeye, ila mwili ni mkubwa, bega moja huku na kule.
Wewe amejaza hekalu. Isaya anasema ya kwamba alimwona mtu mmoja pindo la vazi lake zimejaza hekalu. Hebu piga tena amina kubwa. Tikisa jirani, mwambie jirani, hivi unaelewa uelewi? Kajaza ndani, akajaza hekalu ndani ya kanisa.
Basi akanambia Yesu ameniambia nikusaidie.
Ndio.
Nikasema amina, akanitia mafuta. Baadaye tukaondoka, ibada ikaisha. Mi wiki hiyo hiyo ilikuwa wiki yangu ya kwenda kliniki.
Ndio.
Nikaenda kliniki, ilikuwa tarehe, kwa sababu siku wiki kaninyanyua ilikuwa Jumanne.
Ndio.
Na mimi naendaga kliniki Jumamosi kwenye hospitali ya watu binafsi.
Sawa.
Labda dokta akiniandikia twende Muhimbili ndo naenda.
Baada ya kupima
Baada ya kupima dokta akasema vipimo vyako sivielewi, urudi mwezi ujao.
Hey.
Nimehudhuria vipimo, kanirudisha Muhimbili mara tatu. Tarehe 15 mwezi wa 5 ndo kanipa majibu yangu yote. Kanaambia hauna chochote.
Ay, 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 ay. Hapana, nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka kwenye kiti mpaka kule nje, kule nje, kule nje. Chapa, chapa, tikisika polipo. Manake ni kwamba kumbe unapoitwa hapa mbele ni kwamba mwanaume Yesu ameshashuka na uponyaji ukaupata siku hiyo hiyo.
Basi akanambia kwa nini wewe umepona, imekuwaje? Ndio maana nilikuwa nakuzungusha kila nikikupima majibu yako siyaelewi. Mimi nimekaa na wewe miaka 7.
Miaka 7.
Unaenda
Miaka 7 ya magonjwa ngomeni tu siku moja imeleta majibu. Hebu ongeza tena amina kubwa, piga tena amina kubwa. Figo zimepona.
Nikamwambia mimi nasali kwa kuhani Musa. Akanambia wewe si Muislamu. Nikasema mimi Uislamu na ukuta nyumbani. Lakini pale mimi naenda kwenye maombi.
Yesu angomeni ni Mungu wa wote wenye mwili, hachagui kabila wala dini. Hebu piga tena amina kubwa. Kwa hiyo magonjwa yote yametoweka.
Magonjwa yote yametoweka. Hapa nakula kila kitu.
Moyo uko sawa sawa.
Ndio.
Figo zimepona.
Figo nimepona.
Uric acid imetoweka.
Yaani nakojoa vizuri.
Cholesterol imetoweka.
Cholesterol imetoweka. Kila kitu. Kanijibu juzi tarehe 15. Kanambia hapa labda ukipata tatizo lolote. Akanambia kwanza haya makanisa kumbe ni ya kikweli. Mimi naona kama mnaendaga
Watakuja kukiri majibu atakapoonekana. Hebu ruka juu, ruka juu. Chapa, chapa, chapa. Makofi yenye ujazo. Ongeza tena amina kubwa. Anasema kumbe makanisa ni ya ukweli.
Akasema mimi naona kama mnaendaga kupiga kelele. Nikamwambia kelele tunazipiga kweli. Tukifunga lango la kushoto na la kulia, tukianza kupiga kelele.
Umesema unaitwa nani?
Asha Abdalla Komba.
Wewe Mariamu, wewe Magdalena, kigelegele chako kiko wapi? Wa baba mirusi yenu iko wapi? Ongeza tena amina kubwa.
Daktari wangu ni huyo Miaka 7 huwa 8.
wa miaka 7. Anathibitisha kwamba umepona.
Kaniambia nimepona. Nikamwambia pale makelele tunapiga kweli, lakini tukipiga makelele Yesu anashuka mzima mzima, anakuja.
Anakuja mzima mzima. Hata leo anakuja mzima mzima. Ruka juu, sema chao.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
the anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.